Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe. Serikali inayoongozwa na William Samoei Arap Ruto pamoja na Rigathi Gachagua wameweza kutuma maelfu ya maafisa wa polisi kuelekea upande wa Nyeri County, mahala ambapo kiongozi aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga alikuwa anakusudiwa kuja kuandaa mkutano wake wa kimataifa, mkutano ambao ungeweza kuamua siasa ama mustakabali wa siasa za Mlima Kenya. Jinsi ambavyo tunaongea sasa hivi, maafisa wa polisi wameweza kuwatia mbaroni vijana wowote wale ambao walikuwa wanapata kwa barabara, ambao walikuwa wanazubaa ama waliokuwa wanapata kwa barabara wakiwa wamezubaa, walikuwa wanawakamata na kuwaingisha ndani ya gari, kisha wanawachukua kwenye kituo cha polisi kwa kile ambacho wanasema kwamba walikuwa wanawakisia kwamba wao ni vijana wa Mungiki hapa nchini.
Nini bwana? Aca
Unajua, acha nikwambie mtazamaji wangu, serikali inakosea kipindi ambapo inatia mbaroni kijana yeyote yule ambaye alikuwa anapatikana kwa barabara isipokuwa tu ana habari. Just imagine ukipatikana tu umezubaa hivi unakamatwa na kuingishwa ndani ya gari. So what I'm asking, which criteria is the government using to identify this is a Mungiki guy, this is an hustler guy? Because the way we have been told is several residents in Nyeri town were on Sunday morning arrested for allegedly belonging to outlawed Mungiki sector. Sasa nashangaa serikali ilikuwa inatumia kriteria gani kuweza kung'amua kwamba huyo kijana ni wa Mungiki tuweze kumtia mbaroni. Reports indicated that the contingent of police officers mounted security checks along various highways to arrest those seeking to hold a meeting in the town. Subsequently, the officers were dispatched to deter the meeting from the occurring. Photos circulating online showed security check mounted on several highways including Nyeri Nairobi, Nyeri Nyahururu and Nyeri Nanyuki. So umeweza kusikia maeneo kama vile Nyeri, barabara ya kutoka Nyeri kuelekea Nyahururu imeweza kuzuiwa na maafisa wa polisi, watu wasikuje. Nyeri Nanyuki imeweza kuzuiliwa na maafisa wa polisi vile vile, pamoja na Nyeri Nairobi. So mtu yeyote ambaye atakuja kupatikana, anakuja, anatoka, anakamatwa. Na serikali inataka kuhakikisha kwamba huu mkutano wa Maina Njenga hautaweza kufanyika. I don't think kama huu mkutano utafanyika kwa sababu jinsi ambavyo maelfu ya maafisa wa polisi wameweza kujazwa kule, mkutano huu huwezi ukafanyika. Na hili ni lengo la serikali kuweza kuhakikisha kwamba wanasalia wao ndio kusema katika ngome ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ya Mlima Kenya, kwa sababu kisheria kila mtu akona kitu ambacho kinaitwa uhuru wake, demokrasia yake kuweza kuandaa mkutano. Na hapo awali Maina Njenga alikuwa ametuambia kwamba mkutano huu hautakuwa mbaya, mkutano huu utakuwa ni wa kuweza kueneza amani, kuweza kuhubiri amani upande wa Mlima Kenya na kuweza kuwaleta viongozi wa Mlima Kenya pamoja, kisha waamue ni mustakabali upi ambao watakuja kuufuata. Hapo awali viongozi wa Azimio waliweza kualikwa, viongozi wa Kenya Kwanza kama vile Rigathi Gachagua aliweza kualikwa kwenye mkutano huu, akaweza kusema kwamba yeye hataweza kuhudhuria, akajiondoa kwenye kinyang'anyiro cha Mount Kenya Kingship. Sasa yani anajiondoa, ndipo anatuma maafisa wa polisi waende kudisrupt mkutano wa kiongozi ambaye ni Maina Njenga.
Tumeweza kuona Rigathi Gachagua hata kipindi ambapo amekuwa akitembelea Mlima Kenya, amekuwa akisema kwamba mkutano wowote ambao utakuwa unaandaliwa Mlima Kenya unachukuliwa kwamba ni wa Mungiki. So let me ask you, upande wa western part of Kenya wanaruhusiwa kuweza kuandaa mkutano, upande wa Rift Valley wanaruhusiwa kuweza kuandaa mkutano, lakini ikifika upande wa Mount Kenya kuweza kuandaa mkutano, kuweza kuamua mustakabali wa siasa zao, wanasema eti kwamba mkutano ule ni wa nini? Mkutano ule ni wa kuweza kurecruit vijana wa Mungiki. Anyway, nataka niweze kukufahamisha sababu ambayo imeweza kufanya serikali kuweza kuwatia mbaroni vijana hawa ambao hawakukuwa na hatia, vijana hawa ambao wanakisiwa kwamba ni wa Mungiki. Na vile vile nataka nikuambie sababu ambayo imeweza kufanya serikali ya Bwana William Samoei Arap Ruto kuamua kwamba ni heri wa disrupt mkutano wa Maina Njenga upande wa Mlima Kenya. Kama wewe ni mgeni hapa, wacha nichukue fursa hii ili niweze kukukaribisha na kukuomba kwamba uweze kupiga subscription. Manake ukipiga subscription, ukabonyeza kengele, ukalike video, alafu ukashare video hii kuelekea kwa group 1 2 3, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea matukio yetu kabambe kabisa pindi tu tunapoyaachia kutoka kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Vile vile kile ambacho nakuomba tafadhali, kipindi ambapo unatoa mchango wako wa maoni kuhusiana na hii sakata ambayo inaendelea upande wa Mlima Kenya, Nyeri County, tafadhali tuambie eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Kama uko nje ya taifa la Kenya vile vile tuweze kutuambia ama uweze kutuambia taifa ambalo ulipo. Just imagine mtazamaji wangu, maeneo ya Lodwar, maeneo ya Garissa, Mandera, Lamu, Marsabit pamoja na West Pokot kuna utovu wa usalama. Maafisa wa polisi ama serikali inachukua muda mwingi kuweza kutuma maafisa wa polisi kwenda kuleta amani kule. Maybe kama serikali itatuma maafisa wa polisi kuelekea maeneo yale, watatuma maafisa wa polisi lori moja. Lakini ni jambo la kushangaza kuweza kuona serikali inatuma watu yani maafisa wa polisi zaidi ya 3,000 kuelekea upande wa Mlima Kenya, Nyeri County, barabara ambayo inatoka Nyeri kuelekea Nanyuki, Nyeri kuelekea Nyahururu, Nyeri kuelekea Nairobi, ili kuweza kuzuia mkutano wa Maina Njenga usije ukafanyika. Ishara kwamba serikali hii inamuogopa Maina Njenga, kwa sababu Maina Njenga anaweza kadrive watu wa Mlima Kenya wafanye nini? Waweze kuhama kutoka mrengo wa Kenya Kwanza waweze kuingia Azimio ama ule mrengo ambao ni wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Je, ni sababu gani ambayo imeweza kufanya serikali kuweza kuamua kuzuia mkutano wa Maina Njenga na kijana yeyote ambaye angeweza kupatikana akiwa amezubaa upande wa Mlima Kenya angetiwa mbaroni? Sababu number 1, serikali ya Kenya Kwanza ya William Ruto na Rigathi Gachagua hawataki kitu ambacho kinaitwa competition. Hawataki competition ya kura kutoka Mlima Kenya. I think mtazamaji wangu, katika uchaguzi uliopita William Samoei Ruto aliweza kutangulia kutoka Mlima Kenya, na hii ni baada ya kuweza kupiga kampeni kutoka mwaka 2018 mpaka 2022, ambapo alikuwa ameleta narrative kama vile hustler, eti kwamba hii serikali itakuwa ya hustler. Akaleta narrative kama vile Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ni watu wa dynasty, so iwapo wangepigia Raila Odinga kura wangerudia uongozi wa Uhuru Kenyatta mamlakani. So sasa hivi wamekwisha gundua kwamba ground imebadilika, na kipindi ambapo imebadilika, wale watu ambao waliweza kuwapigia kura mwaka 2022 uchaguzi uliopita, wengi wao, baadhi yao wameweza kuhama kutoka kwa chama cha UDA, wameingia ndani ya Azimio la Umoja wa Kenya. So wamegundua kwamba iwapo wataweza kumruhusu Maina Njenga aendelee na huu mkutano wake siku ya leo, huu mkutano ungeng'amua siasa za Mlima Kenya, na mkutano huu ungekuja kuwaambia wana Mlima Kenya kwamba ifikapo 2027 msifanye yale makosa ambayo mlifanya 2022.
ya kuweza kuchagua kiongozi ambaye sasa hivi ameweza kuwatelekeza, hataki kuwadhamini, ameweza kufunga biashara zenu. Hivyo jaribu kupiga kura mahala ambapo mnaona. So kitu ambacho hawataki ni competition kutoka upande wa Mlima Kenya. Hawataki competition ya kura kutoka Mlima Kenya. So they want to chase away mtu ambaye anaitwa Maina Njenga ili William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua waweze kubaki wao ndio kusema kutoka Mlima Kenya. Nambari mbili, kitu ambacho kimeweza kufanya serikali hii ya Kenya Kwanza kutumia maafisa wa polisi kutawanya mkutano wa Maina Njenga, kuweza kuwakamata vijana kutoka upande wa Mlima Kenya. Serikali ya Kenya Kwanza, they don't want what we call embarrassment. Nanielewa, they don't want embarrassment. Hawataki aibu kwa sababu kusema ukweli, mkutano huu utafanyika katika ngome ya Rigathi Gachagua, na tumeweza kuona Rigathi Gachagua hapa nchini kipindi ambapo wanapita pita hivi kupita pita wakifungua maendeleo ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wamekuwa wakijipiga kifua kwamba ama Rigathi Gachagua amekuwa akijipiga kifua kwamba yeye aliweza kumpatia William Samoei Ruto kura kutoka upande wa Mlima Kenya ambazo ni asilimia 89, yani 89% ya kura kutoka Mlima Kenya. Na nielewa. Sasa iwapo wataruhusu mkutano wa Maina Njenga uweze kufanyika, hii itakuwa ni embarrassment kwa Gachagua. Na Gachagua ameamua sasa hataki apokee aibu, ameamua kutumia maafisa wa polisi ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatawanya huu mkutano, kwa sababu iwapo wataweza kuruhusu mkutano, Gachagua atakuwa deconstructed kutoka upande wa Mlima Kenya. Gachagua ataendelea kupoteza umaarufu, alafu Maina Njenga umaarufu wake unaendelea kuinu. Of course hata sasa hivi venye hii serikali inaendelea kumhangaisha Maina Njenga, Maina Njenga akijaribu kuandaa mkutano kake wanafunga. Of course they are making Maina Njenga popular to be known by many, but sasa wao wanaona kwamba ili kuweza kuzuia ule mkutano ndio watakuwa wamemalizana na umaarufu wa Maina Njenga kutoka Mlima Kenya. So they don't want embarrassment, whereby unakuta kwamba eti kuna mkutano ambao utaandaliwa katika ngome ya Rigathi Gachagua, mkutano ambao utakuwa unapingana na serikali ya Kenya Kwanza, mkutano ambao utakuwa unazungumzia masuala kama vile unemployment, mkutano kama vile utakuwa unazungumzia mambo na projekti maendeleo ambayo hayajaweza kufanywa upande wa Mlima Kenya. And number 3, kitu ambacho kimeweza kufanya serikali hii ya William Ruto kuweza kutumia maafisa wa polisi kutawanya wafuasi wa Maina Njenga, kutawanya watu ikola mkutano wa Maina Njenga upande wa Nyeri County. Serikali ya Kenya Kwanza, they want to lock out mtu ambaye anaitwa Maina Njenga from Mount Kenya politics. Yaani jinsi ambavyo sasa hivi unasikia ukiweza kuangalia, unajua wanasema kwamba mkutano wa Maina Njenga ambao utaandaliwa upande wa Mlima Kenya utakuwa wa kurecruit vijana waweze kuingia kwenye mkutano ama waweze kuingia kwenye kikundi cha Mungiki. Na Maina Njenga yeye mwenyewe aliweza kutuambia kwamba kikundi cha Mungiki kiliweza kukufa kitambo, kiliweza kuisha the year 2000s. Hata wewe ukiweza kuangalia sasa hivi hamna kitu ambacho kinaitwa Mungiki Mlima Kenya. So hii serikali ya Kenya Kwanza wanataka kuweza kumfuta kabisa Maina Njenga kutoka kwa ulingo wa siasa, na plani yao ya kumfuta Maina Njenga kutoka kwa ulingo wa siasa za Mlima Kenya ni kutumia njia gani? Moja, wanamfukuza wakitumia maafisa wa polisi. Mbili, wanamchafulia jina kwamba mkutano wake utakuwa wa kurecruit vijana wa Mungiki, vijana ambao watakuwa wanavunja masoko, vijana ambao watakuwa wanavunja maduka, vijana ambao watakuwa wananyang'anya watu pesa zao. So hiyo ndio njia ambayo serikali hii imekuwa ikitumia ili kuweza kuhakikisha kwamba they are locking out Maina Njenga from Mount Kenya politics. Unanielewa? And sababu number 4 ya mwisho kabisa ni kwamba serikali hii inamuogopa mtu ambaye anaitwa Maina Njenga. By the way, wanamuogopa Maina Njenga. Ukiweza kuangalia vizuri katika mikutano ambayo Maina Njenga amekuwa akiandaa upande wa Mlima Kenya, kama vile mkutano wa Nyeri, Murang'a, akakuja kaandaa mkutano mwingine Kiambu pamoja na Laikipia. Watu zaidi ya 50,000 walikuwa wanakuja wengi kabisa, wakiwa wanamsifu Maina Njenga, wakiimba kabisa kwamba anatosha mboga ya kuweza kukua msemaji wa Mlima Kenya. Tunaelewana mpaka hapo? Walikuwa wanaimba kwa shangwe wakisema kwamba Maina Njenga anatosha mboga ya kuweza kuwa msemaji wa Mlima Kenya. Katika ile harakati ya zaidi ya vijana 50,000 kumfuata, just imagine sasa aende Murang'a vijana 50,000 wakuje, aende Nyeri vijana 50,000 wengine wakuje, waende Laikipia, Nyeri vile vile vijana 50,000 wakuje. Wale vijana waende nyumbani kwa kila village waanze kusema kwamba sasa hivi 2027 tufuate mkondo ambao Maina Njenga atakuja kusema. Bila shaka ifikapo 2027 utakuta kwamba watu Mlima Kenya wote wameamua kumfuata Maina Njenga. So this Kenya Kwanza regime wanaogopa mtu ambaye anaitwa Maina Njenga, and that's why umeweza kuona wana disrupt mkutano wake, wanakamata wafuasi wake. Unanielewa? Because they are fearing Maina Njenga kwamba anaweza akawanyang'anya umaarufu wote kutoka upande wa Mlima Kenya na akajichukulia, na endapo 2027 ataweza kusema kwamba pigia mtu fulani kura, bila shaka watu kutoka Mlima Kenya watamfuata. Vile vile suala na cost of living pamoja na unemployment ndio masuala mengine ambayo yameweza kuchangia serikali hii kuweza kufanya nini? Kudisrupt huu mkutano wa Maina Njenga. Lakini je, kulingana na wewe unahisi kweli serikali imeweza kutenda haki kwa kuweza kuzuia mkutano wa Maina Njenga? Serikali imeweza kufanya vizuri kuweza kuzuia mkutano wa Maina Njenga upande wa Mlima Kenya, mkutano ambao Maina Njenga alisema kwamba ni wa amani, utakuwa unahubiri amani kote nchini. Mkutano huu utakuwa unawaleta viongozi wote pamoja na wafuasi wake kutoka Mlima Kenya ili waweze kupanga siasa zao za mwaka 2027, waweze kupanga ni wapi ambapo watakuja kupiga kura, ni nani ambaye wanapaswa kuweza kuunga mkono. Na niona mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription, manake ukipiga sub utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari 1 hapa nchini.